Unapata we have a lot of single women. Do you feel okay, according to me, due to, okay, si kwa ubaya, lakini na feel kuna mahali boy child akiraisiwa na single mom, kuna vitu atamiss za mwanaume.
Iji?
Like, will the boy know how a man should be in control? Because kama amekuwa akiraisiwa, ameraisiwa na mom na amezoea kuwa na mama akiwa in control, how do you think she will behave ikifika time yake?
Unataka kusema hao watakuwa mama's boy sasa?
Ndio nasema unapata, yani unapata atakuwa na, umeelewa? Unaona tukiwa wadogo, kama uliraisiwa na mzai, kulikuwa na ile tabia like ukichapana na unakuja home kama unalia, mzae kwanza alikuwa anakuuliza mkono zako zimewekwa wapi.
Exactly.
Unakumbuka hiyo design? We, okay, ulipigwa, mkono wako uliweka wapi ndio upigwe?
Ulikuwa kiwete kwa hiyo masaa?
Ulikuwa kiwete kwa hiyo masaa.
Yeah.
Unakumbuka? Yani unapata kulikuwa na vitu huwezi enda ureport to your father
Mpaka ujipigania.
Mpaka ujipiganie. Umeelewa? Kuna ile design daddy akisema kitu kwa boma, ulikuwa kawe mtu huyu una feel, oh, amesema hii imenibamba. Umeniget? Do you feel single parent inaleta tatanishi juu unapata mtoi hafeel the other part ya hiyo?
Okay. According to me, one, nitajibu kwa situation mbili. One, inaweza kuwa inalete. Sawa. Aje? Lazima mtoto afeel ile gap. Ni kaa leo tu, like mtoto wake akikumiss sana atakuuliza, "Kwani dad ulienda wapi? Kwani what happened? Mbona hukuja kunirudisha shule?" That one is so natural. Hata mi nikimiss mzazi wangu, mi hufeel hiyo gap, niko zile za mimi nataka kwenda kwa mamangu, like you see, na bado mi ni mtu mkubwa, so hiyo gap itakuwa. Aya, again tena hiyo gap itakuwa kwa nini pia unaweza kuwa kwa situation, tuseme niko na mtoto na niko na mabeshte ma male, like real friends, wacha na hao manugu wa huko.
Uko na real
Like, acha na real friend, yani mtu mature. Unajua kuna kukua friend na ukuwe bradifaki na ukuwe friend na ukuwe mature.
Mature mwanaume.
Yeah, obvious. Kwani una mabeshte wako wanawake mature?
Ah, tufanya nini na mature wanawake?
Ayo, shida yako ni ati unawanini bwana.
Ah, si ndio? Sasa okay, Hapana.
Wote. Usichinje wote bwana.
Ah, unachinja wote bwana.
Bakisha.
Ah, unabakisha nini?
Bakisha those people who you can call.
Unajua kwanza ni mzuri umesema mature women because hata mature women can understand you. So when ukiwa na hamu unatafuta mature woman.
Tujasema ukachukue mama nani, Tujasema uchukue mama maza, atulia.
Manani? Ah, wamama pia wako poa. Inategemea ni mama tunaongelea kiwango gani.
Yeah, so
As long as amezaa akiwa 20, si ni amekuwa mama?
Sio hiyo, sio hiyo, Hiyo si definition ya mama.
Yani? Mama, okay, kuna Mama na kuna mama.
Mama. Yeah. Lakini nani anaitwa mama siku hizi bwana?
Mama. Eh?
Hii jina ni ya kitambo.
Aje? Mama.
Hata mamangu simtangi mama.
Unamtaka?
Eh, madhe.
Madhi.
Eh.
Si madhi ndio ya kitambo.
Hapana, madhe ni ya hivi karibuni. So unaweza pata kwa, ama unapata kwa family setting yenyu, like mtoto wako anaweza kosa kupata ile father figure present. But tuseme you have your father, your own father, you have your brother. These are people who can step in.
Now, sawa, baba mtoto hayuko, but you have a brother. Na brother mwenyewe pia ajui jinsi ya kuwa baba.
Na kwani baba yako ajui jinsi ya kukua baba?
Si ndio nasema hata baba kama hayuko.
Pia baba hayuko.
Eh.
So kama mzazi pia uta step up, ukuwe tu mzazi juu. Let me tell you. Kitambo kama unaweza rudisha akili nyuma, wazazi wetu, baba zetu hawakuwa wanakaa home sana. They used to go to work. So the bigger part tulilelewa na wamama na mama zetu. You see?
But hata akiwa job unapata kama ni simu ama akitokea hiyo mara moja ilikuwa ya daddy ametokea.
Hao wa saa hii wanalelewa na Mungu.
Hao wa saa hii wanalelewa na
Ah, Mungu, struggle zingine Mungu hawezi akubali ziende hivyo tu. Huwezi struggle usomeshe mtoto ati akose sijui nini, haiwezi work hivyo.
Now you have a boy na ame grow up to be a man na anataka kuoa.
Yes.
Umenipata? Na ako like hajaona father figure Mbele yake.
Sasa nifanye aje hiyo masaa?
Tulia, na aende apatane na dem ambaye amelelewa na mbaba.
Baba. Very strict.
Umenipata? Very strict na anajua mwanaume ako hapa. Do you think the marriage will last?
Kwa nini si last? Kwani unafanya na mawitch those? But let me tell you one thing.
On the other side, the woman amejua what is the importance of a man, of a husband.
Now,
Naye pande hii tumepata boy ambaye hajalelewa na mzai, amelelewa na mama.
No, Yeah.
Umenipata? So kumaanisha tukiingia kwa hii marriage, the boy will need, the man will need a woman to step up. Juu amelelewa kuwa na mama akistep up, a female to be on top.
Unataka kusema huyu kijana atakuwa family man venye inafaa?
Eh. Do you think itachangia?
Wangu lazima kuwe family man, but by force.
How now?
Now, let me tell you one thing.
So what Are you going to do ndio huyu mtoi awe sasa family man by force by fire?
Let me tell you one thing. Ona hii generation iko sahi mnaita Gen Alpha. Au wenye wako sahi. There's something my mom told me 2 years, 3 years back. Aliniambia nowadays you see ile kuchapo chapo, sana kuchapo chapo ilisha. Unakalisha tu mtoto chini, you have a conversation. And me, I believe in conversation so much 'cause bana, life happened. Now leo wewe kukuwa ati una mama una baba if I could change your life in any way. So you have one parent, for example, ambaye amejitolea kukuwa in your life like forever. So mbona utaana kukuwa mtu nini? But again, nimeona hii conversation sana online. People are saying, "Ah, usijaribu kuoa mtoto wa single mother. Oh, sijui kukapanda." Like, I'm like, yo, what are you saying? Kwani hao si watu?
Ni watu.
Ai, mi wangu atakuwa mafadha.
But now, according to now tuko na divorce rate ambayo iko juu. By the time tunaendelea na miaka sasa, itafika mahali divorce iwe ni normal thing.
It's actually normal sana.
Yeah, kama sahii tuna feel ni normal hivi and out of the mistake ambaye parents are doing currently bado ina carry forward.
Mistake gani huyo mzazi atafanya mpaka ingie kwa divorce yako?
Because unapata si wote ambaye wamedivorce in a good way. Kuna paro ambaye ako like wanaume ni madogi na anasema hivyo mbele ya umenipata, mbele ya mtoi wake ambaye ni dem, umenielewa?
Yeah.
So unapata huyu mtoi by the time ataenda kwa hiyo relationship, when she grows up, she will be like,
Huyu mwanaume ananiambia nini?
Thank you. So ata carry forward the same same attitude that she was raised with by the parent.
Yeah. So on that issue, yeah.
Because now unapata wazazi ambaye wako na the knowledge and wisdom of how to raise are fewer than the one ambaye hawana. Unaget? Juu wewe kama umeraise mtu huyu ukiwa ghetto, haja yako ni mtoto akule ama haja yako ni apate knowledge?
Ya kule bana.
Thank you. So kumaanisha yeye bora ameshiba, Hii ingine utambui.
Hiyo ingine utambui.
So unapata huyu mtu huyu atagrow akiwa na gap big sana ku understand because mzazi wake yeye alikuwa bora umeshiba, upate pahali pa kulala.
Ni kweli.
So unapata the percentage itaendelea kuwa juu.
But again, I blame all this poverty bana.
Poverty.
Poverty inachangia juu like now, for example, umetoka you had a very nasty divorce, umetoka huko na watoto kama wanne. Sawa. So maybe ukitoka huko ulikuwa housewife. So now umekuja, you need kujitafutia plus the four kids. So you are five of you. And it was so nasty that huyu mwanaume hata wasaidii, blah blah blah, you know those misunderstanding nini nini. So when uanze kutafutia watoto, utakuwa na time ya kuongelesha hata?
Si ndio hiyo nasema sasa utawaongelesha.
But sasa
So how are we going to solve this issue? Juu unapata through hii ndio unapata hadi in premature marriages pia zinatokea, pregnancy pia. Juu wewe umetoka Eh,
Kuna premature marriages.
Hii ni gani sasa jamani?
Wewe umetoka, no, umetoka like mzazi wako amedivorce na ni dem, madem, na ukaenda pale umeanza life. So wewe kama mama uko like na time ya kutafutia tu watoto. Umenipata? Na huyu dem ako bado ni mrembo haja nini, kaboy kakamwambia kama kwangu nitakuprovidea. What is that?
Akaenda mbio mbio.
Thank you. So through that pia unapata hajui hata nini anafanya. Bora ako na nani?
Ako na boyfriend.
Bora ako na boyfriend. Na anajua sasa hiyo ni bwana.
Soon to bwana.
Kidogo kidogo ndio hiyo Mimba.
Mimba.
Ndio unapata, ndio tunapata na hii incident bado hadi dem amezaa hata hakuwa anajua mambo ya mtu hii kwanza viungo vyake pia vya mwili havikuwa vimefika umri wa kuzaa. Na katika ile hali anatoroka, anaachia mboi, so boy pia anaanza kupambana na hali yake.